Kwa dakika moja.
Wewe unampa dakika moja.
Hamna, mimi bana, mimi ilivyo washaongea viongozi, wamekaa wenyewe wanajua viongozi. Wakae viongozi wajadili, wanachoona sawa basi sawa.
Okay, kwa wewe kwa sasa hivi umekubaliana na uongozi ambao umemteua.
Unajua wanapofika BASATA wanazungumza, viongozi wazungumza. Tulichotaka kimoja kitu ambacho nitawasifu, wametengeneza awareness nzuri ya watu kujua kuna kitu kinachoitwa shirikisho.
Chibu, unahisi ni sawa Chibu?
Kidogo kwani mweze kidogo hapo. Kitu sasa unamziba
Na mziba bwana.
Na mziba
hata kama kastopishwa kwa sasa bado msemaji wetu. Simzibe msemaji wetu.
Hata kama kafanyaje?
Simzibe msemaji jamani aonekane.
Hata kama kafanyaje?
Bado kidogo kama kaambiwa kidogo asianze kazi. Lakini kwa sababu tunamlinda protocol. Okay, Chibu. Cha kwanza ambacho namsifu sana Steve kwanza kwenye hili. Amesababisha shirikisho lichukuliwe serious. Kwa hiyo unaweza kukuta viongozi kama walikuwa na nia nzuri ya shirikisho, lakini pengine kwa linakosa nguvu. Nguvu sasa hata kukipeka hoja zetu zinakuwa zisikilizwe. Sasa kutokana na attention walioitengeneza na nguvu walioitengeneza, na sasa shirikisho linazingatiwa. Unajua mwanzo ilikuwa mtu anaweza kusichukue, lakini wamefanya sasa kila mtu yuko serious na vyombo vya habari serious. Kwa sasa hapo ni wakati sahihi wao wenyewe kuunda, waangalie kwa taaluma zao, waone wanafanyaje. Sio watatuambia sawa.